Naitwa Jolene Kagaruki, ni afisa mahusiano kwa umma katika Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yaani TCU. Tuko hapa viwanja vya Mnazi Mmoja kutokea jana tarehe 31 na tunaendelea kuwepo hapa mpaka siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi huu wa 9 mwaka huu. Haya maonyesho sisi Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ndio waratibu, na maonyesho haya yameshirikisha pia vyuo mbalimbali, vyuo vikuu mbalimbali, kwa maana vyuo vya elimu ya juu hapa nchini ambavyo jumla yao ni takribani washiriki 66. Lakini pia maonyesho hayo yameshirikisha hata taasisi mbalimbali. Siku ya kesho Jumatano tarehe 2 mwezi huu wa 9 kutakuwa na ufunguzi rasmi wa maonyesho haya ya 15 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, na mgeni rasmi atakayetufungulia maonyesho haya ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo. Mimi napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wadau na wananchi kwa ujumla waweze kufika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuungana na wadau wengine wa elimu ya juu hapa nchini ili waweze kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya elimu hapa nchini. Maonyesho haya ambayo kama nilivyosema hapo awali ni ya 15 kwa mwaka huu yamekuwa na matokeo chanya, na ukiangalia kila mwaka pia mwitikio wa wadau kwa maana ya washiriki wanaoshiriki katika maonyesho haya umekuwa ukiongezeka. Na hata sio tu kwa upande wa washiriki lakini hata pia wananchi. Jana ndio tulianza maonyesho haya, lakini mwitikio ulikuwa ni mkubwa, na siku jana ndio ilikuwa siku ya kwanza. Mkiangalia pia hata nyie ndugu waandishi wa habari, siku hii ni siku ya pili, pia mwitikio ni mkubwa na tunatarajia hivyo hadi siku ya mwisho. Kwa hiyo kwa kweli wadau kwa maana ya washiriki kutoka katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu wamekuwa na mwitikio chanya, lakini pia wananchi kwa ujumla, kwa sababu haya maonesho lengo pia hasa ni pamoja na kuwakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya elimu ya juu hapa nchini, lakini pia ni sehemu mojawapo ya kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakiitumia fursa hii vizuri, na tunawashauri waendelee kuitumia fursa hii vizuri ili basi waweze kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya elimu ya juu hapa nchini. Wizara ya Elimu ambao ndio wizara mama kama ambao pia ni walezi wetu, kwa kweli wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana tangia mwanzo na jinsi tunavyoendelea. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ushirikiano wao na tunaamini sisi ni serikali moja na tutaendelea kushirikiana na wizara pamoja na wadau wengine wa sekta.